Yenye matendo. Na tukasema imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Waebrania ile 11 mstari ule wa kwanza tukaona jibu la imani. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo manake imani unakuwa na uhakika wa kitu ambacho kwenye ulimwengu wa mwili hakionekani, lakini wewe una uhakika kwenye ulimwengu wa roho kimetengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu akifika level ya imani, kuna vitu atakuwa anaviona anapomshukuru Mungu. Wale ambao hawajafika hicho kiwango wanaweza wakamshangaa, kwa sababu ni kama vile anasema vitu ambavyo havionekani, lakini walio wa rohoni wanaona. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi wakati nashuhudia juu ya habari ya mtoto wangu na vita aliyokuwa nayo, nakumbuka sana niliachia kipande kidogo. Yule mtoto alipozaliwa alikuwa mtoto wa ajabu kwa namna fulani. Ukichukua noti ya shilingi 1000 ukaweka na 2000, anachagua 2000, anaiacha 1000. Sasa nasema labda anapenda vitu vyekundu vyekundu. Unatoa 1000, unaweka 1000, unaweka na 5000, anachagua 5000. Alafu huyu ni mwalimu, alafu huyu ni mchungaji, alafu huyu ni nabii. Tunakwenda sawa sawa? Kanisa tayari linazo karama zote tano. Sasa bahati nzuri au bahati mbaya, na mimi nahamia Dodoma. Mimi ninayehamia Dodoma ni mwinjilisti, alafu nasali hapa hapa Kikuyu. Ujue kabisa lazima kutatokea ugomvi baina yangu na yule dada pale mwinjilisti. Kitakachokuwa kinagombana sio mimi, ila ni kile kipawa kinapigana. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ghafla dada yule akisimama kupiga injili yenye uwezo, mimi naanza kujikwaa. Badala ya kushangilia, kumuinua, kusema Mungu muongezee tena na mafuta mengine, naanza kujikwaa. Kwa nini? Ni sheria ya ulimwengu wa roho, mpaka kimoja kipigwe, kingine kiinuke. Jina la Bwana libarikiwe. Mnisikilize na nyinyi mabinti. Kuna mabinti unajua saa nyingine wanapenda kujigonga kwa watumishi. Nataka mimi niwe naitwa mama mchungaji au mama mtumishi. Sasa anapoenda, kumbe huyo binti ndani yake Mungu amewekeza mawekezo. Mnanielewa? Kuna mawekezo, amewekeza vipawa. Sasa atakapokwenda awe mama mchungaji au mama mtumishi, kitakachotokea, kwa sababu kule ndani kutakuwa na huduma mbili, lazima moja ipigwe ikae na familia, nyingine itembee. Kama zote zitainuka, Mungu lazima ishushe mojawapo, ishuke, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Sasa nani? Mungu hawezi kuamua wote watembee alafu watoto wawe kama yatima. Lazima kipawa kimoja kipigwe kishuke chini alafu kingine kiendelee. Ndio maana kina mama mchungaji lazima wawe waombaji. Hujaomba mchungaji hawezi kutembea. Kina mama mchungaji, punga mkono pale mlipo. Amen. Jamani, mshangilie mama amepunga kwa moyo. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo ndio kipawa halisi. Ndio maana nataka niseme hivi kwa wale ambao huwa wanahama kutoka dhehebu fulani kwenda dhehebu fulani, anahama akiwa ameitwa na wito, amewekewa na mawekezo ya kazi na huduma anayotaka kufanya. Alafu anapohama anaenda kanisa lingine au anaenda mahali pengine, anaenda nakuta pamekamilika, lazima tu akaanze ugomvi ili kipigwe kipawa chenye nafasi yake. Unajua ni rahisi sana kusema yani hapa, unajua wengine inawezekana hata mlikuwa mnaomba sasa, huyu mtumishi angehamia hapa Dodoma hapa, nitapiga kipawa cha mwingine. Nikifika ni ugomvi, kwa sababu hakijazoea kukaa Chini kusikiliza, kimezoea kusimama kusema. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa ujue, uvifahamu, uifahamu sheria ya ulimwengu wa roho. Kila kanisa limewekwa vipawa vyake viko kamili. Kwa hiyo kwa wanaoelewa hali hii kisha jitokeza, kanisa nini lifanye? Haleluya, haleluya. Kanisa lianze kuomba, mwingine awe sasa mfyeka msitu. Nikisema mfyeka msitu, nafikiri mnaweza au hamuelewi vizuri. Mfyeka msitu ni yule ambaye kazi yake ni kwenda kuinjilisha huko na huko, hana muda. Akija hapa na anasali siku mbili, huyo anaondoka, wasikae wote hapa hapa. Au anakuja anaondoka, anaenda kupiga injili huko. Siku nyingine akija, jamani, ndugu yetu amerudi kutoka Mwanza, alikuwa kwenye injili, basi tumpokee. Ugomvi unapungua. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Unajua kama kuna wachungaji wenye akili kubwa, akili ndefu, wachungaji wa Kipentekoste. Ngoja niwaseme kidogo. Wachungaji wa Kipentekoste, huduma zinapoinuka, alafu kijana anapoinuka na kuwa juu sana. Si unajua watu wengine hapa yani hawaangalii wito, wanaangalia kinachotokea. Alafu akawa anahubiri kuliko mchungaji, anaanza kukubalika kuliko mchungaji. Sasa yana akili, unakuta sasa mtumishi wa Mungu, nafikiri kwa hudumu ulio nayo tukakutafutie mtaa uchungaji kanisa kule. Unafikiri wanafanya hivyo, wanaelewa kwamba hivi pawa sasa vitaanza kunyukana, tutaanza kuwa wachungaji watatu hapa, tutaanza kuwa wanne hapa. Wao wanafanya hivyo, wanamtafutia kule. Kwa kufanya hivyo pia wanakuwa wamesaidia upande wa Mungu kwamba wamepanua milango ya kazi, wamepanua huduma. Sasa wewe unakaa na mtu si kama nyie akina mama, unakuta ka house girl kalitoka kwao huko kabaya kabaya, pengine labda na hali tu ya uchumi ilikuwa ngumu, kalitoka mazingira mabaya, alafu kanafika nyumbani kwako kanaanza kupata lishe ile nzuri, kanavaa na nguo zinaitika, kanaoga na maji yanakubali. Unajua kuna watu ambao wanaoga maji yanawagomea. Sasa kenyewe kanaoga na maji yanakubali, alafu yakisha kubali ni kama yanaanza kukutoa wewe mwenyeji kwenye mahaba tena, alafu kenyewe kanapata neema fulani. Hata mtu akija sasa, halo, hivi mama wa nyumbani ndio yupo, baba nakosea kosea kidogo, nataka kukosea kosea hivi, kama onyesha hivi nani, sasa mama huyu hapa. Mama, unatakiwa na wewe na akili ya ziada, useme aisee, baba huyu tumekaa naye muda mrefu, sasa hivi huyu naye anatakiwa kaanze maisha. Si unamkumbatia hapo hapo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Okay, tunataka turudi sasa pale tulipoishia jana. Hivi vilikuwa nani, utangulizi kidogo kwenye somo letu ambalo lilikuwa linasomeka nguvu ya ushindi ipo katika imani yenye matendo, na tumeifafanua imani, lakini tulizungumza vitu vingi sana mpaka tukafika kuzungumza habari ya matunda ya Roho. Na tunajua ya kwamba tulisema kuna matunda mangapi? Matunda mangapi tuliokuwa tunaanza wote? 9 jamani, matunda 9. Tulisoma ile Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23. Kwa hiyo tukayaona yale matunda na tukazungumza faida ya kila tunda. Kwa kuwa tulikuwa tunakimbizana na muda, mengine hatukuyasemea sana. Lakini yote haya, mtu ambaye atakuwa kwenye kiwango bora cha imani lazima kwake yaweko yale matunda. Jamani, haleluya. Unajua leo tunarejea. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukaweka vipengele vichache vya kuimarisha imani. Kipengele cha kwanza tulichokiweka, tuliweka kipengele cha maombi. Tukaweka habari ya maombi kwamba imani inaimarishwa na maombi. Pale mtu anapoomba alafu Mungu, mtumishi umefika, tunasimamisha kwaya wakiimba tu, jiandaage kuhubiri, alafu kichwani hamna kitu. Nikasema mimi hapa nitawapigisha hata pambio tu, kama kisipokuja Chochote nitawapigisha pambio, nitasema naye kuokoka, pita mbele. Sasa unafanyaje? Vitu vimegoma. Jamani, haleluya! Ashukuriwe Mungu wa huruma. Nikapewa somo linalosema Yesu akaulilia ule mji wa Yerusalemu. Nikahubiri, nikahubiri, wakaokoka watu 12. Nikaongoza sala ya toba, natoka. Yaani unajua Mungu alichokuwa anafanya, alikuwa ananipa uwezo wa saa hiyo hiyo, napewa nguvu ya saa hiyo hiyo kulipeleka neno, alafu baada ya hapo narudi mimi yule yule, hamna kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikaenda siku zote nne hadi ile ile. Ninapomaliza ule mkutano, nikamshukuru Mungu, nilisikia neno la ajabu sana. Mungu akasema, nimeliinua jina lako. Nikashangaa. Jamani, haleluya. Nikajua inawezekana kama ameliinua hela zile zipo zitalipa. Narudi kule mambo yako vile vile. Unaanza kuona hivi ameliinuaje sasa mtu unadaiwa. Alafu mama naye yuko vile vile, hajabadilika. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ikabidi niendelee kuliamini lile neno, hata kama napita kwenye ugumu. Alisema ni Mungu, nikamwamini Mungu. Nilipomwamini Mungu, Mungu alipochungulia kwenye kilindi cha moyo, akaona iko imani kubwa, na ndio maana sikuwa na babaika na vitisho vya kuuza nyumba. Nilijua haiwezi kuuzwa nyumba ya mteule hata siku moja. Wauze vingine vyote, lakini hawezi kuuza nyumba ya mteule. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya siku mbili nikaona ndugu mmoja anasema, "Oh, naomba Bwana nikuingizie hela, utanipa shamba lako nilime kwa miaka miwili, baada ya hapo nitakuwa nimerudisha." Na mimi nikaona huu ndio mlango wenyewe. Nasema, "Halo, ingiza sasa hivi." Jamani, haleluya. Basi akaingiza hela. Basi na mimi nikawapigia wabenki kwa madaha kabisa. Unaongea na mchungaji. Alafu usiishie kusema mchungaji tu. Sema mchungaji mwenye upako. Sema mchungaji mwenye upako. Hela ikiwepo inaongea bwana. Wakasema mchungaji, imetokea ni sasa. Mimi ndio mchungaji mwenye upako mahali hii upate kwingine zaidi ya mimi. Chukua hela zenu mseme, kama hazitoshi mniambie. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nikawa nimevuka. Lakini mama hakuwahi kuniuliza ulipata wapi, ulilipeje? Na mimi nikaona kweli hayamuhusu. Yalikuwa yanataka akili kubwa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo maombi ya akiba kwa mtu wa Mungu ni ya muhimu sana, kwa sababu kuna nyakati tunapita. Kwenye kitabu cha Mhubiri 3. Mhubiri 3. Tuanze tu mstari wa kwanza, nitakaposema basi ndio nitakuwa nimefikia.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe.
Ishia hapo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nataka hapo mahali wakati wa kukusanya mawe na wakati wa kutupa mawe. Sasa wewe pishana na huo mfumo. Saa wenzako wanakusanya mawe, wewe tupa mawe uone. Itafika saa unapotakiwa kutupa mawe huna kitu. Ndio maana kuna watu ni wavivu kuomba, hujapata kuona. Nataka nikwambie, ukiwa mvivu kwenye maombi, ukiwa mvivu kuomba, Kila kitu hutafanikiwa, kwa sababu kiwango cha vita inayokuja kwako ni kubwa. Huwezi kutoka kwenye hiyo vita pasipo kuomba. Ndio maana unatakiwa ukitoka kwenye eneo la kuomba ufike mpaka eneo la kuomboleza. Usifanye mchezo. Yesu akaomba kwa jasho na damu zikatoka, saa ya maombi. Hapo wewe unaomba unakimbia kimbia, hapo nyie wa kisasa nyinyi mnaangalia na tusaa twenu tudogo tudogo tunatoweka nani mkononi. Mnaangalia, wapendwa, muda umeisha, muda umeisha. Roho Mtakatifu amekwambia muda umeisha. Songa bila kujali mpaka Roho Mtakatifu akwambie sasa umefika kwenye kina na kwenye kimo. Samani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanatamani kuwa na maombi ya akiba? Amen, amen, amen. Sasa mnisikilize. Inua mkono wako hivyo hivyo. Inua mkono wako hivyo hivyo. Mnataka maombi ya akiba. Mwanze kujiwekea akiba. Sikiliza. Unasema mbele za mbingu. Na mimi nataka nikupe mitihani ambayo utakuwa unadaiwa. Nataka hivi sasa hivi umenyoosha mkono namna hii. Mbingu zinajua kwamba unataka maombi ya akiba. Mnisikilize. Ukiona huwezi bora ushushe. Lakini kama unanyosha nyosha tu, unataka maombi ya akiba. Kwa hiyo kama unataka maombi ya akiba, punguza usingizi. Kuna saa masaa uyatoe kwa Bwana kwa ajili ya kuomba maombi. Na maombi ya akiba huwa sio yale unayoomba ili upate kitu fulani, ila unaomba unasema, Mungu, ninaomba hata ikifika saa ambayo sitaweza kuomba chochote, Baba, maombi haya nimeyaleta kama akiba. Unamaanisha Mungu asianze kuyaruhusu yaanze kufanya kazi, yanawekwa store. Jina la Bwana libarikiwe. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Amen. Hayo ndio yanaitwa maombi ya akiba. Mtu mwenye maombi ya akiba ushindi wake huja mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu yakikwama hapa ni kama mtu aliyejiwekea akiba nyingi. Ikigoma hii anachukua akiba hii. Haleluya. Haleluya. Moja ya mambo ambayo kanisa tumechelewa sana. Kanisa hatukutakiwa watoto tuliopewa na Mungu kama zawadi, hatukutakiwa tuwe hatujui watakuja wawe wakina nani. Tulitakiwa tuwe tunajua mapema huyu mtoto atakuja kuwa nani, ili kusudi maombi yako uanze kuweka akiba mapema, kumuombea, kumwandaa. Kama ni udaktari unamwandaa kwa ajili ya kuja kuwa daktari. Kwa hiyo maombi yaanze mapema, kwa sababu watoto wana vita. Ukienda mashuleni siku hizi wamefundishwa vitoto vingine vidogo tu vichawi hujapata kuona, vinaweza kukwamisha hata mpango. Mdogo wangu alikuwa anafundisha shule moja huko Ludewa huko. Simulia huo mkasa nikacheka sana. Jamani, haleluya. Ameokoka. Kule 98% ya wanafunzi unaofundisha wote wanaruka angani. Alafu naenda we mwalimu huna Yesu. Watakuwa wanakugeuza geuza tu, alafu wanakuhurumia, sijui tumuue, sijui tumuache, watakuwa wanakugeuza geuza. Akiwa anafundisha ghafla akakuta upande huu wote umekufa, kimekuja kama kichomi, upande huu wote umekufa. Kwa sababu alikuwa ameokoka. Akasema, Mungu ndio naondoka. Anauliza swali, ndio naondoka? Mungu akamwambia, a hapa tembeza fimbo. Akatoka amejikunja kunja, amefika sema, haya ni wote hapa mmefanya nini? Haya, lala chini. Katoto kamoja kakalopoza, mwalimu, si mnatuona ni fulani ndio aliyefanya haya. Kwa hiyo watoto wanatambuana. Kwa hiyo katika nyakati hizi ili uwe salama, ishikilie hiyo imani, ndio utakuwa uzima wako. Nyi wasomi mnasoma, mnaenda kufanya kazi na watu mbalimbali, pasipo msaada wa Tutakusahau. Kama unajichanganya tutakusahau. Kasema siwezi kumwacha Yesu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunaposema mtu awe na maombi ya akiba, tunamaanisha kwamba hayo maombi yatamsaidia siku za ukame. Ndio maana nasema kuna siku ya kukusanya mawe. Kusanya mawe. Unapoomba maombi ya akiba ni sawa na mtu anayekusanya mawe kwa ajili ya vita iliyo mbele yake. Hata kama haijafika, lakini anajua kuna vita. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipogundua hiyo siri, watoto wangu nikaanza kufanya maombi. Kwa nawabeba kwa maombi. Ni mabinti yetu nataka kuolewa. Unaanza leo, yani unanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Hatungemlisha kweli hanenepi. Anza mapema kwa sababu kwenye akili yako na ufahamu wako unajua kuko kuolewa. Anza mapema kumwandaa mchumba kwa maombi. Tena unaenda kwa uhuru wa kuchagua, nataka aweje. Nataka aweje, unaendelea kumuomba Mungu. Ili saa ikifika umwambie Mungu, sasa saa imefika. Niliyemtaka nionyeshe sasa, nidhihirishie. Alafu wewe unasema haya, mimi naona watumishi jamani ambao wanataka wachumba waje tuwaombee, wanataka upako wa siku moja. Unaweza kumleta mtu wa chap chap wa siku moja. Mnakubaliana, anapeleka na posa, afu anagairi baadaye. Maana aliletwa chap chap, kuna upako tu ulimbeba, upako wa mtumishi ulimbeba ukakuletea. Hakuna kilichomshika. Lakini kulikuwa na maombi ya akiba, maombi ya akiba yatashika suruali, hatoki, hachomoki. Jamani, haleluya. Hizo ndio faida za maombi ya akiba. Maombi ya akiba yanatusaidia. Unajua kuna siku moja nilikuwa kila nikiomba naona mbingu kama zimenigomea hivi. Kila nikiomba naingia kutubu. Natubu, natubu wapi? Naona kama mbingu zimenigomea. Nikasema Mungu fungua yale ya akiba niliyoweka yale, yashuke yashughulikie hili tatizo. Alafu saa hiyo hiyo mambo yakawa shwari. Lakini unaona kanisa hata naye hamasisha maombi anasema kwa upole, wapendwa, tuna maombi jamani, tujitokeze kuomba jamani. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Hapa tukisema kuomba, sisi ni wanajeshi. Sisi kila kitu ni kwa nguvu. Mnanielewa? Ni kwa nguvu. Ufalme kwa nguvu. Amesema watakaoteka wenye nguvu, sio nguvu za kupigana, nguvu kwenye maamuzi. Mnanielewa? Nguvu kwenye maamuzi, kusimamia, kuamua, kupanga kwa nguvu na kusimamia kwa nguvu na kutekeleza kwa nguvu. Bila nguvu shetani anaweza kukuzuia. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka mmoja tulikuwa na mkutano wa Injili, alafu akaja mtumishi akang'atwa na mbu usiku, mguu kavimba. Alafu saa 8, saa 9 imefika, tutaka kwenda viwanjani, anasema mtumishi, niruhusu nivae kandamiza. Wewe unafikiri unahubiri mkutano wa nani hapo? Hapo navaa kiatu. Wewe vipi unionee huruma za usinilaumu, mimi sijakuleta. Aliyekuleta ndio angekuonea huruma. Kwani hakujua kuna umbu zikiuma miguu inavimba? Nikaona nachelewa, nikaenda kuchukua viatu vyake, nikapiga brush, nikaja kumvalisha shindilia hivyo hivyo. Sasa shindilia tu, shindilia. Akaenda kupiga injili. Nikashangaa kule sasa narukaruka kweli. Maumivu yote kuisha. Shetani ana vitisho, anaweza kukutisha kuharibia. Anataka watu wakamshangaage mhubiri. Unaona mhubiri amevaa ndala, unaona mhubiri amevaa sandi. Hakuna, tunanyukana vile vile. Kuna vitu umeahirisha, yani saizi yako ile umeahirisha. Umetishika, maana shetani ana vitisho, anaunguruma. Unamfahamu simba? Simba anaweza kukutisha sana kama ukiwa mwoga.
Lakini wawindaji wanajua simba unaweza kumshinda bila silaha. Yaani simba kama ndio anakuja, unachokifanya na wewe unakuwa kama umeshika bunduki namna hii. Hata aje anaruka namna hii, wewe umekaza tu hivi. Anarudi nyuma kama hapa mpaka kwenye korongo kule. Anakuja na unguruma kweli. Akifika hapa anaruka na kuta umekaza namna hii. Oh, anafyatuka. Alafu wewe unataka ufe kila. Ndio shetani anatishaga hivyo hivyo. Jambo lolote la shetani linakuja na uvuvio. Yaani linakuja limevuviwa kabisa, nguvu inayotisha. Kwa macho ya kawaida unaweza ukatishika. Lakini imani ikiwepo, kinachotoka ni imani inayoenda kupambana. Huendi kupambana wewe, inatoka imani. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima ujiamini, lazima ujiamini juu ya Mungu uliye naye. Wewe muangalie Paulo. Paulo na utumishi aliyokuwa nao mwingi. Biblia inasema alikuwa anatembea na leso. Inawezekana wale wafuasi wake walikuwa wanabeba leso nyingi kwa sababu ya majasho. Anatoa jasho, leso ile anatolea jasho, anatolea jasho, anatupa. Akitupa wanaookota, wakiweka kwenye ukoma, ukoma kwisha. Wakiweka kwenye nini kwisha. Ndivyo tunavyotakiwa tufike kwenye viwango bora namna hii. Mimi wengine nikiona naombea hafunguki, naombea hafunguki, namtolea t-shirt au shati, za shati ila kesho utanirudishia. Sasa wewe hivi mbona unaweza ukachoka sana? Wengine wako hapa shati, wengine wako hapa soksi, wengine wako hapa viatu. Nenda kavae haya, nenda. Hamna kitu kitakachotokea. Umeisimamisha imani na imani inafanya kazi. Sikiliza, Mungu akitajwa popote, yeye Mungu huwa hakubali kuaibika. Akitajwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu nataka kutoka. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nataka ujipe mazoezi. Ujipe mazoezi ya kumtaka Mungu kwa bidii. Lakini huku ukizingatia kutoa sadaka ikuhamishi. Sadaka usiache. Usiache sadaka. Kila jambo. Unajua kuna watu ambao wamejizoeza kutoa sadaka ya aina moja. Yaani sadaka ya aina moja. Yaani yeye kama ni fedha ni fedha tu. Lakini huyu mtu amefuga kuku nyumbani. Lakini huyu mtu ana mbuzi nyumbani. Lakini huyu mtu ana, jamani toeni vitu. Wazee wetu hao wakati wanaipokea Injili walikuwa wanaleta mahindi, mahindi tu yale. Ameyafunga funga yale mahindi ameleta. Ni vijana wa leo mnaona kama ushamba fulani hivi. Tena kama nyi wasomi nyinyi. Hey. Unaona ushamba. Yaani humu itakiwa sadaka tu tunaziona ndizi, machungwa, tu tunaona vitu vingi. Kuna wakati sadaka ya fedha haitakiwi, anataka sadaka ya viungo vyako. Toa viungo vyako ukafanye kazi, ukafanye kazi ya kanisa, sio kila kitu kutoa michango. Mimi nilipoona kanisa limefika mahali lenyewe kila tukisema jamani tukafanye kazi, kwa kwani shilingi ngapi inahitajika? Yanachanga yasi, ana hela, yanachanga, yanachanga, kaajiri watu kule. Siku nikaja nimekula blue na mimi nikawagomea. Sasa hapa pokelewe hela ya mtu hapa. Hapa tunatakiwa kwenda shambani. Halafu tulipanga Jumamosi, hakuna cha kusema mimi niko kazini wala niko wapi. Nikasema unatakiwa kutoa sadaka ya mwili wako umtumikie Mungu. Ndio maana wakati fulani mwili wako shetani anapata uhalali, kwa sababu ukiangalia kwa Mungu haujatumika sana, ila kwa shetani ndio unatumika kweli. Kwenye visherehe wakisema hupo, Kasema hamna, zinapita kwenye chekecheke. Nikachekecha, nikasema nitatoa tano tu hizi tano. We, kama nitatoa zote hizi kwa Mungu nitapeleka nini sasa? Lakini watu wako tayari huku wanataka tu buku tu. Yeye buku, alafu yeye anaona ametoa tu kila Jumapili buku, kila Jumapili buku. Kwenye kitchen party huko. Hey, sio yeye. Ndio maana unaanza kuona nyinyi vijana, mimi niwaambie ukweli, nyinyi ambao hamjaoa, msibabaike na habari ya sherehe. Unaona mtu hataki kufunga harusi kwa sababu anaogopa hela ya sherehe. Sherehe ni nyingine na harusi ni nyingine. Leo ni tendo la ibada. Kwa hiyo tendo la ibada liheshimiwe. Ukifanya ibada hata kama huna chochote cha kuweka sherehe, sawa sawa kabisa. Funga hapa, alafu nenda kwako, nenda zako kule, utoke na baraka za madhabahuni. Kwanza hamjajua, ngoja niwaambie, kwanza hamjajua hivi, mnaelewa ndoa ni agano, na hilo agano halianzi hapa kanisani. Ngoja nikufundishe kidogo, halianzii hapa kanisani. Agano linaanza mlipokaa mkakubaliana, lile tayari mmeanza kutengeneza agano. Mnapokuja madhabahuni pa Bwana mnaliimarisha agano. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nyinyi vijana kudanganya wabinti za watu mwachane. Ukiona msemesho wake kweli wanalufisa. Yaani hawafi ovyo ovyo. Yaani unajua kuna familia ambazo wao kila mwaka wanakufa, kila mwaka wanakufa. Na kwenye hilo eneo naomba uwe makini.